Zetu kama alivyotanguliza Balkis hapa, kuna kubwa ambalo linakuja kutanabaishwa kuhusu mabadiliko katika channel hii ya Sinema Zetu. Belly, karibu sana.
Asante sana.
Ndio
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Haijapita hata mwezi. Eh?
Ndio ujue kwamba yani sinema zetu ina vitu vingi na watu wenye vipaji.
Ah, mwezi haujapita, ulikuja hapa na tuzo,
Yes.
sana
Mhm.
leo umekuja na jambo lingine.
sana. Na ile tuzo unajua ilikuwa ya gold, alafu nikiangalia vimeendana endana na kigo, umeenda kuieyusha nini bwana?
Yeah. Yeah.
Bwana naona
Hapana, ile kitu ni ya thamani sana, siwezi kuiyeyusha.
Bernick, tuambie ilivyokuwa Studio 103.
Yes. Okay. Studio 103 ni moja kati ya kipindi ambacho kinatoa elimu kubwa juu ya utayarishaji wa filamu, na tulikuwa tupo studio, tulikuwa tukizungumza filamu ambazo tunaziona na kuzungumza kwa maneno pia kwamba hapa tungefanya hiki, tungefanya kile, tungetoa hiki, tungefanya kile, lakini sasa tumeamua kuja sasa kuonyesha kwa vitendo.
Okay. Okay.
Ndio mabadiliko makubwa ambayo mtazamaji atayaona kupitia channel namba 106 Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Na kipindi hicho tulikuwa tunaitwa Studio 103 kwa sababu pia channel ilikuwa ni channel namba 103. Kwa hiyo tangu channel imekuwa channel namba 106 na Studio 103 sasa inabadilika kuwa Studio 106.
106.
Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa ambayo watu watajifunza kwa vitendo, wataona namna ambavyo utayarishaji wa filamu unafanyika kutokea field sasa kule location ambako watu wana shoot na kadhalika.
Nice.
Lakini pia bado nyuma ya kamera tutakuwa tukizungumza na watayarishaji wa filamu, yani watu wa nyuma ya kamera ambao wanahusika na utayarishaji wa filamu, na wenyewe pia tutaenda katika maeneo yao ya kazi na kuona namna ambavyo wanafanya. Tutazungumza nao wakiwa wapo katika maeneo yao ya kazi.
Maeneo yaka. Kwa hiyo sasa Studio 106 tunatoka kabisa studio.
Tunatoka kabisa studio.
Tunaenda panapotayarishwa.
Yes, location.
Tunaenda location.
Yes.
Okay.
ili kubwa.
Yeah.
Maandalizi yakoje? Si kazi ndogo kwenda kufanya kazi nje.
Yeah, si kazi ndogo lakini ni kazi nyepesi kwa sababu unapotaka kumhabarisha mtu, mnaona kama nyinyi hapa jinsi mlivyo hapa.
Yes.
Yaani mpo full package, mna informations za kutosha, na ndivyo ambavyo inatakiwa hata katika kipindi chochote kile ukifuatilia misingi mizima ya habari na uhabarishaji wa watu. Kwa hiyo tumezungumza kwa takriban miaka 5 kama sio 6 tukiwa tuko hapa studio.
Kabisa.
Sasa ili kuonyesha kwamba kweli kile tulichokuwa tunakizungumza tunakimaanisha na tunataka kweli tuone mabadiliko katika sekta ya filamu Tanzania, basi sasa tunakwenda huko huko set ambako ndiko tutaona sasa kwamba mtu anapotuambia labda Black Magic inatoa picha hii, umeona Red inatoa picha hii, labda Sony inatoa picha hii, tuzione hizo picha na tuone hizo kamera zenyewe, kwa sababu unaweza ukaizungumza Black Magic lakini mtu akawa haijui Black Magic ndo kamera gani.
Ndo ipi? Yeah.
Ukaizungumza Red lakini mtu akawa haijui Red ni kamera gani. Unaizungumza Sony mtu haijui Sony ndio kamera gani. Kwa hiyo hayo yote tutaenda kuyaona kupitia kipindi hicho cha Studio 106, lakini haya ni moja kati ya mabadiliko ambayo yanafanyika kutokea katika channel ya Sinema Zetu.
Mengineyo?
Naam, na katika hayo ndipo pale ambapo inapodhihirika kauli mbiu ya Sinema Zetu, hakika ni za kwetu, kwa maana mtazamaji anaona tangu sinema inavyopikwa mpaka anapokuja kuitazama. Naam, mengineyo
Yes. Yeah, mengineyo tuna mabadiliko ya ratiba kwa maana ya kwamba kipindi cha Sinemeka watu walikuwa wamezoea kukiona siku ya Jumapili, sasa hivi watakiona kila siku ya Jumatatu. Kwa sababu kipindi cha Sinemeka lengo lake ni kukupa ratiba nzima ya chaneli kwamba ndani ya wiki nzima tutakuwa na nini, kutakuwa kuna yapi.
Okay.
Kwa hiyo utapata kuona kipindi hicho siku ya Jumatatu saa 2 kamili usiku, lakini pia kipindi cha Studio 103 kilikuwa kinamjia mtazamaji siku za Jumamosi saa 2 usiku, lakini sasa hivi kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumanne saa 2 kamili usiku. Lakini pia kipindi cha Zetu News kilikuwa kinaenda Ijumaa, sasa hivi kitakuwa kinapatikana siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku. Lakini pia tuna kipindi kipya kinaitwa Alama.
Ah, alama.
Yes.
Alama hivi alama sijaiona au nimeiona au?
Alama utakuwa umeona promo.
Ah.
na promo yake sio mchezo.
Yes, sio mchezo kwa sababu hapa tunazungumza kinaendeshwa na Sofia Mgaza.
Mwe mnatushika, tutasema bure.
Kinaendeshwa na Sofia Mgaza, yes, ambaye atakuwa yeye anakutana na watu ambao wameweka alama katika tasnia ya filamu Tanzania, sawa sawa na ilivyo kwenye habari.
Alama ni noma. Yeah.
Tuna watu ambao wameweka alama kwenye habari, watu ambao wamewa-inspire watu wengi kuwa watangazaji, watu ambao wamewa-inspire watu wengi kuwa waandishi, umeona, na waandaji wa makala na vitu kama hivyo.
Yeah.
Naamini hata wewe saizi Balkisi ni kuna mtu ambaye anasema kwamba nataka kuwa kama Balkisi.
Wengi.
Ehe, umeona. Lakini pia kuna mtu ambaye anasema kwamba mimi nataka kuwa kama Jafari. Umeona sasa na wapo.
Na wapo, na wapo. Nashukuru nimetoa kizazi hicho.
Sasa ina maana kwamba sasa ina maana baada ya miaka kadhaa, ina maana wewe unakuwa ni moja kati ya watu ambao wameweka alama katika tasnia ya habari Tanzania. Hivyo basi kwenye upande wa filamu, uigizaji, utayarishaji na kadhalika, mambo yote yanayohusiana na filamu, kuna watu ambao wameweka alama katika eneo hilo.
Kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo Sofia Mgaza atakuwa akizungumza na hawa watu, tutapata kujua historia zao kwa ufupi, lakini kujua kwa sasa wanafanya nini na wako wapi. Kwa hiyo ni bonge la kipindi ambalo linakujia kupitia channel namba 106. Lakini kama haitoshi, watazamaji walikuwa wakilalamika sana kuhusiana na filamu.
Ndio.
Walikuwa wakisema jamani, filamu mnarudia, filamu sio nzuri.
Ah. Nimeshawaambia sana kwamba nasubiri na nasubiri na nasubiri tena.
Ehe.
Naam.
Na tulilolifanya ni kwamba tunakuletea filamu za kisasa, lakini pia na throwback.
Okay.
Yeah.
Yes, filamu za kizamani ambazo zilitamba na kuweka historia pia na kuacha alama. Ukizungumza Big Daddy.
Big Daddy.
Ukizungumza Cha Usiku, umeona ukizungumza Devil Kingdom.
Devil Kingdom.
Sijui unaelewa.
Naam.
Marehemu Steven Kanumba aliweza kufanya kitu kikubwa sana.
Sana.
Lakini pia kuna wakina Vincent Kigosi, kuna wakina Cha Usiku, kina Gabo, kina.
Kina Gabo.
Kwa hiyo tutaenda kuwa na sloti hiyo ambayo pia tukionyesha filamu za filamu za zamani ambazo sana.
Kina Johari. Maunda. Ah.
Filamu za zamani ambazo ziliwafanya watu walikuwa wanaacha kufanya kazi wanaenda kwenye vibanda umiza kuangalia, mtu anaenda kukodi.
Sawa, girlfriend isikosekane.
Girlfriend isikosekane. Basi hiyo ni request ya viongozi. Jamani, nimemsikia Mponda amesema yeye anahitaji girlfriend. Nafikiri utaratibu utafanyika ili iweze kupatikana. Lakini pia tunazo filamu mpya kabisa ambazo hazijawahi kuonekana sehemu yoyote. Ndio maana tunakuambia kwamba tunakuja kisasa zaidi, lakini pia tunakurudisha nyuma kidogo. Kwa hiyo kila siku za Jumamosi utakuwa unapata kuona hizo classic film ambazo ziliweza kufanya vizuri katika miaka ya nyuma.
Na ndicho ambacho nitaka kufahamu kama mmetoa vipindi Studio 106 inahama, Cinemeka inahama, hapo weekend mnatupa ladha gani?
Ehe, weekend sasa hapo ndo tunabaluza na classic films kila siku.
Mbona kubaruza?
Ehe, siku ya Jumamosi hapo unapata kuona hizo classic films, lakini siku za Jumapili unapata kuona hapana, sasa hapo ndo unapata kuona filamu mpya.
Throwback.
Okay.
Aha.
Classic film ndo hizo throwback.
Za throwback, okay.
Ehe, yes. Muda ni saa 4 kamili usiku mpaka mida ya usiku kabisa, saa 6 usiku unapata kuona hizo filamu na una enjoy kabisa na unaona thamani ya malipo ya kisimbuzi chako cha Azam TV.
Sasa Berniki,
Naam.
Tutaenjoy.
hakika kuna mengi.
Naam.
Ya, nilitaka kusahau. Pia kuna mabadiliko mazuri kupitia katika kipindi cha Sinemeka. Sinemeka tulizoea kumwona Sarah Jackson peke yake. Lakini sasa hivi Sarah Jackson anakuja kuungana na Anastasia Malinzi katika kukuhabarisha namna gani sasa wewe utaweza kujua kwamba wiki hii yote katika channel ya Sinema Zetu tuna kipi na kipi.
Okay.
Kwa hiyo anakuja kuongeza udambu udambu wa masimulizi ya tamthilia. Kama unavyojua tamthilia ni za moto, Kombolela, Mzani wa Mapenzi, Fahari, Tufani.
Za moto hasa.
Kwa hiyo yeye atakuwa yuko pale sambamba na wewe kuweza kukwambia kwamba ni yapi ambayo utayaona katika channel ya Sinema Zetu kwenye upande wa tamthilia.
Wiki hii bwana, nimetembelea jumba la Kombolela.
La Kombolela.
Ehe, nimefika pale na kuangalia mandhari. Nimekaa kidogo chumbani kwa mzee Kikala pale.
Kwa Kobe sijafika?
Sasa unaenda, nimeenda hadi kwa Kobisi.
Eh bwana.
Umeamua kwenda Studio 106 mtaani. Hills vipi? Ushanunua raba?
Hapana. I'm very flexible. Very flexible. Ehe, kwa sababu unajua kuna filamu ambazo zinatayarishwa maeneo ambayo unaweza ukavaa heels. Haimaanishi ehe, umeona ehe.
Nyumbani kwa Chiku huko.
Sasa kwa mfano ukaenda kwa Chiku unavaa heels. Lakini ukienda kwa Mzee Kikala inabidi uendane nao. Lakini pia mara nyingine kwa sababu wewe ni mtayarishaji na ni mtangazaji, inabidi unakuwa tofauti kidogo na wao ili uweze kuonekana kuna utofauti. Vinginevyo tunaweza kusema jamani, Bernice ameanza kuigiza sasa hivi ama imekuwaje?
Like, ninachozungumzia hasa ni mazingira ambayo unaenda kuyafanyia kazi. Kuna madimbwi pale.
Yeah. Na si hayo tu, sasa kuna mahali ambako tulikwenda na mtazamaji atakuja kuona. Tulikwenda wanaita Goba.
Robert sijui, alafu unakwenda ndani ndani haswa hadi gari ilikwama, ilibidi tushuke tusukume gari. Yaani sasa pale ndipo unapoona kwamba kumbe hizi filamu hazitayarishwi katika mazingira mepesi
Bila shaka hayo yote tutayapata kuona ukiwa unasukuma gari.
kabisa.
Burudani zote hizo utazipata kupitia chaneli nambari 106, chaneli ya Sinema Zetu, hakika ni za kwetu na wanakuja kivingine kabisa. Januari mwaka huu tulipata kuzungumza hapa na Sofia Mgaza, msimamizi mkuu wa chaneli hiyo, na akatuambia kuwa yani hizi burudani watatupa mpaka tuchoke wenyewe.
Kabisa.
Kaambia Sofia, utatuua. Sasa mtatumaliza Sinema Zetu.
Amaliziki ila uhondo mtauona.